إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. يقول المولى تبارك وتعالى: وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. Na wakasema Makuraish wa Maka katika wale kufar, ma li hadha ar-rasul, ana nini mtume huyu? Yaakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, anakula chakula kama wanavyokula watu wengine na anatembea masokoni kama wanadamu wengine. Laula unzila ilayhi malak, si angeteremshiwa malaika basi kama ni mtume wa kweli. Fayakuna ma'ahu nadhira, ili malaika huyo awe sambamba na mtume huyu mwenye kuonya. Awe malaika ni mwenye kuonya, anawatisha watu juu ya adhabu za Allah azza wa jalla, anaifanya kazi kama kazi anayoifanya huyu Muhammad. Hizi ni hoja wameziona washirikina wa Maka kwamba zinaonyesha Muhammad kwamba si mtume wa kweli. Kwa hiyo wao wanaukataa utume wake, na kwamba lau angekuwa ni mtume basi asingekuwa anakula chakula na anatembea sokoni, na asingekuwa peke yake, bali angeteremshwa malaika akawa anafuatana naye anamsaidia katika kazi ya kuonya. Na waliposema mali hadha rasul, ana nini mtume huyu, si kwamba ndo wanamkubali kuwa ni mtume, lakini wanamuita kwa jina la mtume istihzaan, kwa njia ya kufanya kejeli kwamba anajidai yeye ni mtume, ana nini mtume huyu? Ina maana ya kwamba wamekataa kuwa yeye ni mtume kwa hoja hizo zisizo na mashiko ambazo wamezitoa, na kwamba mtume wa kweli mbele yao ni yule ambaye hali hatembei sokoni na huambatana na malaika akamsapoti na kumpa nguvu katika kazi yake ya uonyaji. Kwa waliposema mali hadha rasul, wanakusudia kukejeli, ana nini huyu anayedai kuwa yeye ni mtume? Lakini wakaondosha neno anayedai, wakasema ana nini mtume huyu? Na hiyo kauli inatumika katika lugha kwamba kinakanushwa kitu lakini na kinatajwa hicho hicho katika sentensi. Wao wanakanusha utume wake, lakini katika ibara walioitoa wakasema ana nini mtume huyu? Mfano wa kauli yao ni kama mfano wa Suratu Shuara aya 27. Sura imetueleza kwamba Firaun alisema wakati anamjadili Musa alayhi salatu wassalam na kujaribu kutaka kukinaisha watu kwamba Musa si mtume wa kweli. Qal, akasema Firaun, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, hakika mtume wenu ambaye kaletwa kwenu ni mwenda wazimu. Huyu mtume wenu huyu ni kichaa. Hayo Firauni anayasema akitaka kuonyesha kwamba si mtume wa kweli Musa. Tokea lini mtume akatumwa akiwa ni mwenda wazimu? Na ilhali ya kuwa mitume ndio aqalun nas, ni watu wenye akili zaidi kuliko watu wengine. Lakini alijaribu kutaka kudondosha hoja aliyokuja nayo Musa alayhi salatu wasalam, na akazusha. Na kuna aya katika Al-Qur'anul Karim inasema tashabahat qulubuhum, zimefanana nyoyo zao, nyoyo za makafiri wa zamani kabla ya zama za Quraish, makafiri wa mwanzo na waliofuatia baada hao mpaka wanakuja Makuraish na mpaka leo na mpaka kitaendelea kiyama, nyoyo za kufari zinafanana fanana, basi hata hoja zao zinafanana. Mtume kaitwa mwenda wazimu, Na Musa vile vile kaitwa mwandazimu. Mtume kaambiwa waondoe wanyonge, tutakaa na wewe, hatuwezi kukaa bega na bega na Bilal na Ammar na maskini kama hawa, wengine watumwa hawa walikuwa. Basi na Nuh kaambiwa fukuza wanyonge, tutakaa na wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakujaona anaambiwa kwamba kama yeye ni mtume wa kweli, basi siengeletewa hazina ya mali na angekuwa na mashamba. Na kitu kama hicho alikizungumza Firauni juu ya Musa kwamba angekuwa na bangili za dhahabu huyu kama ni mtume wa kweli. Tutakuja ona baada ya muda mfupi hizi kauli zinazofanana. Tashabahat nataiju litashabuhi musabbibatiha, natija zimefanana. Natija ni zile kauli zilizotoka vinywani mwao zimefanana, kutokana na sababu zilizozalisha natija hizo pia zimefanana. Nyoyo zimefanana, zilipofanana nyoyo vikafanana vinywa vyao, wakatamka maneno ambayo katika zama tofauti yamekuwa yakifanana, mpaka Allah anasema atawasau bih. Hivi watu wanahusiana maneno kama haya, wanapeana wasia baina yao wao kwa wao juu ya jambo la kufru. Utadhani wanahusiana zile hoja, ingawaje hazina mashiko, lakini zinakuja katika zama tofauti hoja zile. Laula unzila ilayhi malak, si angeteremshiwa mtume. Laula hii inaitwa tahdidiyatun, laula ya kuhimiza, na laula hii inafasiriwa kwa maana ya halla. Ni sawa sana kumwona mtu anataka kuanguka kwa njaa, unamwambia halla akalt, si ungekula, au laula akalt, si ungekula. Laula hii sio harfu mtina'in liwujudin, bali ni halla ni laula tahdidiyatun, kama kwamba wanataka kusisitiza jambo, waseme kwamba si angefatana mtume huyu na malaika ambaye angeonya pamoja naye, wakashirikiana katika hiyo kazi ya da'wa na bishara na nidhara. Waqala almushrikuna almukadhibuna bin nabii sallallahu alayhi wasallam ma lihadha alladhi yaz'umu annahu rasulun min indi llahi ya'kulu at'ama kama ya'kulu ghayruhu min an-nas wa yasiru fil aswaqi bahthan 'anil ma'ash. Washirikina wanaomkadhibisha Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakasema, ana nini huyu ambaye anadai kuwa yeye ni mtume aliyetoka kwa Allah? Mbona anakula chakula kama wanavyokula wengine miongoni mwa watu, na anatembea masokoni kwa kutafuta almaash, maisha na chakula na kinywaji na haja mbalimbali. Halla anzala Allahu ma'ahu malakan yakunu rafiqahu yusaddiquhu wa yusaiduhu, si basi Allah angeteremsha pamoja naye malaika ambaye angeambatana naye huku anamsadikisha, anampatia msaada, anaonya pamoja naye. Ilikuwa apatikane basi malaika kama huyu ateremshwe. Sasa yote hayajawa haya, yeye mwenyewe kula anakula, masokoni yumo anatembea, hakuna malaika alofatana naye kuthibitisha ukweli wa utume wake. Huyu atakuwa mtume vipi? Na al-aswaq ni wingi wa neno suq, na suq ndiyo soko hilo, lakini asili ya neno suq ni asauqu, kuongoza na kukipeleka kitu mahala fulani, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, wataongozwa wale waliomtii Mola wao na kumcha kupelekwa katika janna makundi kwa makundi. Pia Allah akasema suqnahu libaladin mayit, wingu la mvua tunaliongoza kulipeleka katika mji uliokufa. Kwa hiyo kitu kinapochukuliwa sehemu moja kupelekwa pahala pengine husemwa siqa hadha shay'u ila makanin fulani, kitu hichi kimepelekwa mahala fulani. Sasa kwa nini suq likaitwa suq? Lianna albadai'a tusaqu ilaiha, kwa sababu bidhaa zinaongozwa kuletwa pale sokoni. Kwa asuq huwa mahallu sawqi albadaati ilayhi, ni sehemu ya kuziongoza bidhaa zikapelekwa pale zikakusanywa, na mkusanyiko wa bidhaa unawafanya watu wakusanyike pale mahala, na kila mtu anapenda duka lake liwe katika mazingira ya soko, ili bidhaa zimeletwa mahala pamoja, Na wateja kawaida yao hufuata mahala ambapo pamekusanywa vitu mbalimbali waweze kununua. Kwa hiyo ikiwa sehemu ambayo zinapelekwa bidhaa inaitwa suq, basi haijalishi ni bidhaa gani. Inawezekana kuna maduka ya dhahabu tu sehemu hiyo zinauzwa dhahabu, vidani, pete, herini na mfano wake. Sehemu hiyo inaitwa suqu dhahab. Kuna sehemu zinauzwa nguo tu, hiyo ni suqu thiyab, hapo ni maduka ya nguo tu. Na kuna haya masoko ambayo zinauzwa nyanya na mbatata na vitu mbalimbali. Sasa mtume huyu mbona yuko katika al-aswaq? Hili dai walolidai halina nguvu, kwa sababu kama kwamba wanamtaka mtume awe ima malik au malak. Malik ni mfalme na malak ni malaika. Malak hali na malik hendi sokoni. Malik ambaye ni mfalme hendi sokoni. Sasa wao walitaka mtume huyu awe mithili ya malaika asiyekula au mithili ya mfalme asiyoenda sokoni, na Allah akamfanya mtume awe binadamu, awalinganie wanadamu wenzi wake, afanane nao ili waweze kupata kigezo. Malaika angekuwa ndio mtume, yani mtume wa kimalaika, watu wangesema sisi hatuwezi kuwa kama huyu, kwa sababu huyu ni malaika, hana matamanio huyu, maumbile yake na yetu tofauti, na ndio maana anaweza kuyafanya tusiyoweza kuyafanya sisi. Wangechukua hoja ya kumwasi na kumwendea kinyume, lakini kaletwa binadamu kama wao, anakula kama anavyokula. Tena mtume hakufanywa kuwa ni malik, mfalme, kwa sababu anahitaji achanganyike na jamii, anaishi nao kama ni mwanadamu wa kawaida. Tena wala hakuchaguliwa katika matajiri, kachaguliwa ni katika jamii ya kawaida, akakulia akiwa ni yatima, ili aweze kuwa ni mwanajamii wa kawaida anayechanganyika na jamii na kuifunza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kapelekwa katika hali hiyo. Kwa hiyo ilipasa sawe binadamu, na kadiri akiwa ni mwanadamu wa kawaida, na yeye ni mtume wa mwisho, mtume bora kabisa, basi ule ubora wake uambatane na albasata, hali ya kawaida ya kuchanganyika na jamii, ambayo itazidi kumnyanyua mbele ya Allah azza wa jalla, na itaambatana na tawadhu, unyenyekevu. Unyenyekevu uko karibu zaidi na unyonge kuliko hali ya kinyume na hiyo. Kwa hiyo hoja walioitoa ni hiyo. Kwa nini anakula, anatembea masokoni, halafu hakuteremshiwa malaika akawa naye? Wakaongeza hoja nyingine, au yulqa ilayhi kanz, au kwa nini asiteremshiwe hazina? Kanzi ni mali yenye thamani, hazina hiyo ilikuwa teremshiwe. Au takunu lahu jannatun yaakulu minha, au awe na shamba zuri anakula katika shamba hilo. Waqala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura, na wakasema madhalim, nyinyi hamumfuati ila mtu aliyekuwa amerogwa. Kawaida lugha ilikuwa iseme hivi, na wakasema hao hao waliosema maneno yaliyopita, wakasema hamumfuati ila mtu aliyerogwa. Lakini hapa Allah akataja sa waliosema hayo maneno ni adh-dhalimuna, akawasifu kwa sifa ya dhulma. Utadhani hao waliotajwa sasa hivi sio hao waliotajwa nyuma na kauli zao hizo nyuma, bali ndio hao hao, lakini badala kukaa dhamiri, neno la kuwakilisha, wakasema wao, ikaja wao dhamir. Haikuja hivyo, bali imekuja ismun dhahir yashtamilu ala sifati dhulm, neno la wazi wazi, mtenda akatajwa wazi wazi, haikuja kiwakilishi, haikuja wao dhamir, ili Allah atufahamishe kwamba hao watu wana sifa za dhulma, na kwa sababu wana sifa ya dhulma, ili mutambue, akataja sasa akasema waqala dhalimun. Kumbe ndio hao hao walioanza nayo madai nyuma ya kwamba mtume huyu mbona anakula chakula, anatembea sokoni, isitoshe hakuteremshiwa malaika pamoja naye, kwa nini hakuteremshiwa mali na hazina, kwa nini hana shamba? Ndio hao hao walioyasema hayo, ndio waliokuja kusema hapo mbele in tattabi'una ila rajulan mashhura. Lakini Qur'ani kwa fasaha yake ikasema waqala dhalimun, tusije tukafahamu hao ni wengine.
Kwa sababu wametajwa kwa waziwazi kwa sifa dhulma, ndio hawa wa nyuma. Lakini wad'u ismi dhahir mahalla dhamiri yadullu dhalika ala kamali alinaya wa idahi sifatihim allati yattasifuna biha. Kutajwa jina la wazi hapa fa'il bila kutajwa neno la kuwakilisha ambayo ni wau dhamir, ni kwa sababu Allah anataka atuambie wana sifa gani hawa watu. Hawa ni watu wenye sifa za dhulma na ni wabaya kabisa. Waqala dhalimun in tattabi'una, hamkuwa nyewe wenye kumfuata ila rajulan mashuran, isipokuwa mtu alorogwa. Sasa nyewe mnamfuata mtu alorogwa alafu mnamwamini, ushamsibu uchawi. Maneno haya wameyasema ili kutaka kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumkataa. Mtume alayhi salatu wassalam hakurogwa wala hakuwa mwendawazimu, lakini ni kawaida ukikikataa kitu kipe jina baya. Ukishakipa jina baya kitakataliwa. Mshairi anasema taqulu hadha jana nahli tamdahuhu wa in tasha qulta dha qai'u zanabiri madhan wa dhamman wa ma jawazta wasfahuma walhaqu qad ya'tarihi su'u ta'biri. Unasema hii ni asali ya nyuki ukiamua kuisifu, na ukipenda unasema ni matapishi ya nyuki haya, kwa sababu unataka kuiponda. Na kweli asali inatoka kinywani, ni matapishi yale. Madhan wa dhamman, umeweza kukisifu kitu kimoja na hicho hicho kukiponda. Wama jawazta wasfahu, wala hukuvuka sifa ya asali, ndio ilivyo, ni jana nahli, na wakati huo ni qai'u zanabiri. Walhaqu qad ya'tarihi su'u ta'biri, na haki inaweza ikaingiliwa na uelezaji mbaya, ikaelezwa vibaya haki mpaka ikakataliwa. Na mbwa asiyependwa mtaani hupewa jina baya ili apigwe na watu wamvamie, wa hakadha. Kwa hiyo tabia ya kuwapa mitume majina ya uzushi, ya kusema mwendawazimu, mchawi, ni tabia kongwe hii, kwa sababu wenye tabia hizo wamefanana katika nyoyo zao, wakafanana katika maneno yao. Hawa wanasema mtume huyu singeteremshiwa kanzi, khazina, mali. Na Firauni alisema nini juu ya Musa? Suratu Zukhruf aya 53 inatuambia Firauni alisema falaula ulqiya alayhi aswiratun min dhahab, Musa basi siengeletewa bangili za dhahabu. Lile lile neno falaula tulilozungumza, falaula, si basi engeletewa akateremshiwa bangili za dhahabu. Au jaa ma'ahu almalaikatu muqtarinin, au ingekuja malaika wameambatana na Musa wakatueleza wazi wazi kwamba huyu mtume wa haki mumfuate. Yale waliyosema Makureishi kwamba angekuwa na kanzu huyu Muhammad basi angekuwa na mali, au ingefuatana na malaika. Mawili hayo hayo na Firauni aliyasema, ingepewa bangili za dhahabu Musa, au malaika wangekuja akafuatana naye muktarinin, hali ya kuwa wameambatana naye, tungejua kweli kwamba Musa ni mtume. Hayo aliyasema Firauni. Sasa malaika wenyewe ingeletwa katika sura ya kibinadamu, wangeona ni binadamu wenzao, bado wasengekinai. Wengeletwa katika sura ya kimalaika, hiyo shabaha ya kuletwa mtume awaaminishe watu yasioonekana, mambo ya ghaibi ingekuwa ishapotea, kwa sababu asbaha alghaibu mushahadan, ghaibu ingekuwa ishaonekana sasa, na ni katika kuamini ghaibu kuamini malaika. Sasa dai la kuomba malaika tena aje katika umbile la kimalaika ni sawa na dai aliye ndani ya chumba cha mtihani kutaka aonyeshwe buku aone majawabu, kwa sababu al-imanu bil malaika min al-imani bil ghaib, ndio katika hayo aliyokuja nayo mitume, yaliyofichwa katika macho yanayotakiwa kuaminiwa ndani ya nyoyo. Na ndio maana katika nguzo sita za iman ni al-imanu bil malaika, na kawaida huaminiwa kisichoonekana, hakipo mbele ya macho, ndio huaminiwa hicho. Kwa iman ni kazi ya moyo kuamini kisichoonekana, na kazi ya macho ni kuona. Sasa wao wanataka kile kilichotakiwa kiaminiwe kwa nyoyo, wao walitaka kiwe kinaonekana kwa macho, na hapo itakuwa imepotea shabaha ya utume.
Utume ni kuja kuwaaminisha watu wasioyaona wayaamini kwa nyoyo zao. Undhur kaifa darabu laka al-amthal fadallu fala yastati'una sabila. Hapo ndio Allah azza wa jalla anakuja mwambia mtume wake, angalia, baada ya kusema hawa makafiri kwamba singeteremshiwa khazina au ingekuwa na bustani. Katika Al-Mukhtasar aya 8 imefasiriwa hivi: au yunzalu alayhi kanzun minas samaa au takunu lahu hadiqatun yaakulu min thamariha fayastaghni 'anil mashi fil aswaqi wa talabi rizq. Au singeteremshiwa khazina kutoka mbinguni, au ingekuwa na hadiqa, bustani nzuri ambalo yeye anakula katika matunda yake. Sasa kama anakula katika matunda bustani, angetoshelezeka na matunda yake, asihitaji kwenda katika masoko na kutafuta riziki. Waqala adh-dhalimun ma tattabi'una ayuha almu'minuna rasula wa innama tattabi'una rajulan maghluban ala aqlihi bisababi as-sihr. Wakasema madhalim, nyinyi waumini hamumfuati mtume, si vinginevyo munayemfuata nyinyi ni mtu ambaye hamumfuati mtume, munayemfuata nyinyi ni mtu ambaye kazidiwa katika akili yake na kughilibiwa bisababi sihri, kwa sababu ya uchawi. Karogwa huyu. Undhur kaifa darabu laka al-amthal fadallu fala yastati'una sabila. Undhur ayuha ar-rasulu litataajjaba minhum kaifa wasafuka biawsafin batila faqalu sahir waqalu mashhur waqalu majnun fadallu bisababi dhalika anil haqq. Angalia ewe mtume vizuri ili ushangae, uwashangae vizuri kutokana na zile sifa za batili za uongo walizokupachika nazo. Wamesema hawa katika dai lao kwamba wewe ni sahir, mchawi, lakini pia wakaja wakasema wewe mashhur, mrogwa na uchawi. Sasa washageuza kauli, sio tena mrogaji, yeye ndo mrogwa, sio mchawi, yeye ndo alofanyiwa uchawi. Waqalu majnun, wakasema mtume huyu mwenda wazimu. Wakapotea kutokana na hilo, wakaikosa haki. Fala yastati'una suluka tariqin lilhidayah wala yastati'una sabilan ila alqadhi fi sidqika wa amanatik. Kwa hiyo hawakuweza kupita katika njia ya kuipata hidayah, wameshaikosa sabila. Fala yastati'una sabila, na hawaiwezi tena njia kuipita njia ya kufika kwenye uongofu, kama ambavyo pia hawawezi tena kupata njia ya kutia dosari katika ukweli wako na uaminifu wako. Hawawezi kufanya alqadh, wakatia dosari na aibu, kwa sababu hoja wanazozitoa zinawatanza wao wenyewe, uongo wao na wageuka. Maana yake wanamuita mrogwa huyu, halafu mara wanamuita mwenda wazimu, mara wanampachika sifa ya ajabu, wanamuita shair, mtu wa mashairi. Na kawaida mtu wa mashairi huwa ni mtu si wa kawaida, mtu anayejua kupanga maneno. Washairi ni watu wataalamu. Sasa ni kwamba la tajtamiu shairiyatihi wa majnuniyatihi, havikusanyiki vitu vya kuwa yeye huyo mtu ni mshairi na huyo huyo awe ndio nani, mwenda wazimu. Havikusanyiki vitu hivyo. Kama wanausahau ule uongo wao, au anayeusema yule na anayeusema huyu, uongo huu unakuja kupinzana. Na wenye hekima wanasema idha kunta kadhuban fakun dhakura, ukiwa mwingi wa uongo basi pia kuwa mwingi wa kukumbuka. Yes, usije uongo wa leo ukatanzana na ule uongo wa jana. Ukumbuke kule juzi ulisema uongo gani, leo usije ukausema uongo unapinzana, unaenda kinyume na ule, ukashikwa katika uongo wako. Kwa mwingi wa uongo awe mwingi wa kukumbuka juu ya huo uongo wake uliopita nyuma, asije akatatanisha katika kauli zake. Na hawa kauli zao zimetatanishika mpaka Allah anamwambia mtume wake, angalia mpaka ushangae, utashangazwa na maneno yao hawa. Tabaraka alladhi insha ja'ala laka khairan min dhalik Ametukuka sana yule ambaye akitaka atakupatia mazuri zaidi kuliko hayo. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atakupatia mashamba ambayo chini yake anapita mito. Wayaj'al laka qusura, na atakupatia majumba. Akitaka anaweza kukufanyia hayo, atakufanyia zaidi hayo aliyoyasema hao, anaweza akakupatia. Yesi ana nguvu. Tabarakallahu alladhi insha ja'ala laka khairan mimma iqtarahuhu lak bal yaj'alu laka fi dunya hadaiqa tajri al-anharu min tahti qusuriha wa ashjariha ta'kulu min thimariha wa yaj'al laka qusuran taskunu fiha mun'ama. Ametukuka yule ambaye akitaka atakupatia mazuri zaidi kuliko zile iktirahati zao, iktirahati yale mapendekezo yao. Wao sio wamependekeza vitu hivyo, akitaka Allah zaidi ya hivyo anaweza akakufanyia, akakupatia mashamba na mabustani, tena chini yake inapita mito. Mashamba ndani yake kuna makasri, majumba mazuri, chini yake inapita mito. Chini ya mashamba hayo na miti ya mashamba hayo, halafu wewe ukawa unakula katika hayo matunda. Mambo si hayo tu, na akakupatia majumba unaishi ndani yake munaaman, umeneemeshwa. Akitaka atakupa, lakini haya anataka akakupatia akhira, ule ukayapate hayo yapo kwa ajili yako ya Rasulullah. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, na hiyo akhira ni bora kwako kuliko hii dunia. Mtume katayarishiwa mazuri zaidi. Bal kadhabu bisaa, hawajatoa hoja hizo kwa kuitafuta haki na kuisimamisha haki hivyo. Hawakusimamisha hizo hoja kwa lengo la kwamba kuna haki imewabainikia ndio maana wanaisimamisha hoja, kwamba wanajijua sawa wamepatia kwamba mtume huyu si wa kweli, sio hivyo hivyo, bali wameikadhibisha kiyama. Hiyo ndio sababu kuu iliyozalisha na hizi aina nyingine za maneno ya kufru yapatikane. Ndio herufi ya bal, bal lilidrabi, bali inamaanisha kwamba unaachana na hichi kwa ajili ya kuthibitisha hichi. Yani Allah anasema achana na kuamini kwamba labda wana haki hivyo, wameifahamu kwamba ni haki akilini mwao. Hizo akili zao zinajua kwamba wayasemayo ni maneno ya kufru na uongo, lakini kilichowapelekea wameshakadhibisha kiyama hao. Bal kadhabu bisaa, si kwamba dai lao la kwamba wewe ni mwendawazimu wao wenyewe wanaliamini, wao wenyewe wanalipinga hilo, au dai la kusema wewe ni mchawi au umerogwa kwamba wao wanaamini hivyo. Hawaamini hivyo, mambo hayako hivyo. A'rid an dhalika ya Muhammad, achana na kufahamu hivyo. Ndo maana neno bal. Yani inaambiwa jamii, unaambiwa umma, anaambiwa kila anayesemeshwa na Qur'an kwamba bal, kwa maana ya kwamba si kweli hayo walioyatamka kwamba wanayaamini, wala hawajaamua kusimamisha hoja kwa hilo, bali kilichowapelekea ni kwamba wamekikana kiyama. Wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, na tumemwandalia kila aliyekadhibisha kiyama moto mkali utaenda kumuunguza, waliyadhu billah. Na'udhu billahi min takdhibi saa wa na'udhu bika min alkufri bi anwa'ihi. Allah tulinde na kufru kwa aina zake zote. Kwa bal inakuja tuambia kwamba lipi hasa lilowapelekea wakufuru ni hili, na kuifasiri hiyo bal, ndio maana wakasema walioitunga al-Mukhtasar, walam yasdur minhum ma sadara min al-aqwali talaban lilhaqi wa bahthan anil burhan, wala hizo kauli zilizotoka kwao hazikutoka kwa lengo la kuitafuta haki na kuisaka hoja. Bal alhasil annahum kadhabu biyawmi alqiyama, bali kilichopatikana hasa hapo ni kwamba wameshakadhibisha kiyama. Wa a'dadna liman kadhaba biyawmi alqiyamati naran 'azimatan shadidata alishti'al, na tumeuandaa moto unaowaka vikali. Tumeandaa kwa kila aliyekadhibisha siku ya kiyama moto mkubwa, shadidata alishti'al, wenye kuwaka vikali, yani unawaka sana. Huo ndio ujumbe tunaupata katika ukurasa wa 360. Na miongoni mwa faida tunazozipata katika somo hilo, wanasema maulama, ar-risalatu la tastalzimu intifaa albashariyati ani rasul, Ujumbe na utume haulazimishi wala hautaki kiulazima ikosekane sifa ya ubinadamu kwa mtume. Yaani hakuna mpingano baina risalati wal basharia, baina ya utume na uwanadamu, kwamba viwili hivi havikutani. Mambo hayako hivyo, bali utume na uwanadamu ndo unachukuana mahala pake hasa, kwa sababu waloletewa mtume ni wanadamu, kwa ataletwa mjumbe aliye miongoni mwao, kiasi ambacho hata ile historia yake wanaijua, ili historia iwape msaada wa kumwamini, ule wema wake, ile tabia yake, uaminifu wake. Na faida nyingine, tawadhu nabii sallallahu alaihi wasallam haithu yaishu kama yaishu nnas, ule unyenyekevu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani alikuwa akiishi kama wanavyoishi watu wengine tu. Hayo ni mafunzo tumeyapata katika hii dars na kuweza kufaidika kujua ni zipi hoja za kufar na zimedondoshwa kiasi gani, na ikiwa hoja za batil zimeshadondoka, hapo haki itakuwa imeshasimama. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.